Wanampunguzi kuhusiana na fursa za vijana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi kama FM, lakini burudani umeziona, watu wanacheza ngoma na vitu vingine kama hivyo. Niko na miongoni mwa washikaji ambao walikuwa wanacheza ngoma hapa kwenye hili eneo, na kuna vitu ambavyo nataka nifahamu. Eh bwana, inakuwaje mzee wangu?
Safi ndugu yangu.
Uko vizuri? Wewe anakuita nani?
Niko vizuri. Mimi naitwa Sospita Bedison Haruni.
Sospita?
Bedison Haruni.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao tumefika hapa tukaona namna gani ambavyo mmetupokea kwa kucheza ngoma nini na nini. Yaani hii ngoma inaitwaje?
Hii ngoma ya asili kwa tuna burudani ya kucheza kwa mwaka, ila changamoto zilikuja kwa sababu vifaa hatuna. Ndio maana tukasitisha, ila
Sawa, ngoma inaitwaje kwanza? Tuanzie kwenye ngoma. Hii ngoma inaitwaje?
hii ngoma tu za asili za Kigogo, za kimila.
Ni ngoma za kimila za Kigogo.
Utamaduni.
Ah, kwa hiyo hizi ngoma ni special kwa ajili ya kabila la Wagogo.
Kabila la Wagogo ni utamaduni huo.
Hazina jina special ambalo linafahamika kabisa bwana, hizi ngoma jina lake ni jina fulani.
Hizi tu za utamaduni, sababu kikundi chetu kinaitwa kikundi cha Nyati Mpunguzi.
Ah, kikundi chenu kinaitwa cha Nyati Mpunguzi. Unafahamu kikundi kinaitwa Nyati Mchoya?
Ndiyo naifahamu.
Ndo kinatokea huku au wale ni wengine?
Wale ni wengine.
Okay.
Na sisi tumeanzisha tu kama sisi kama jina tu tunafanana kama majina ya watu yanayofanana.
Okay. Kwa nini Nyati?
Sababu tulipendekeza tu kwa sababu ya jina tu.
Yaani mmeamua, kwa nini hamjajiita Swala, mkajiita labda Twiga, kwa nini mmeamua kujiita Nyati?
Hiyo hapo yani tulipendekeza tu, yani tuliona tu yani ndo mnyama mzuri sana huyo.
Au sio? Na ile madoido wakati mnacheza ile mnarukaruka ndo kitu ambayo inatakiwa kwenye uchezaji au ni mtu tu mizuka?
Yani hiyo ndo inatakiwa tuwe tunacheza, yani pale ndo mzuka yenyewe hiyo.
Ah. Ile ndo mizuka yenyewe ya ngoma yani. Okay. Haina noma mzee wangu.
Sawa.
Yulia baba.